Pesa ya mlaji. Mimi nikipata faida dola 1,000, serikali inampa dola 300, mimi nabakiwa na 700.
Wafanyabiashara na wawekezaji wa wilaya ya Karatu wameomba kuongezewa elimu kuhusu masuala ya kodi ili kuondoa malalamiko na changamoto mbalimbali za kibiashara, huku akisema kwamba uelewa mdogo bado unachangia migogoro kati yao na mamlaka za ukusanyaji wa mapato. Miongoni mwa wafanyabiashara waliochangia katika mkutano huo ni pamoja na Wilbard Chambulo, ambapo amepongeza juhudi za TRA kutumia mifumo ya kidigitali na TEHAMA, huku akisema kwamba imepunguza kwa kiasi kikubwa vitendo vya rushwa na kurahisisha upatikanaji wa huduma katika maeneo mbalimbali.
Kwa sababu watu wengi si wafanya biashara hapa, mheshimiwa, hatujui. Sisi tunajua biashara lakini hatujui mambo ya kodi na nini, kwa hiyo tunavurugana. Lakini tungekuwa na hiyo elimu tungekuwa hatupishani. Kwa hiyo kwenye sekta ya utalii, mheshimiwa, hatuombi misamaha ya kodi. We don't need tax exemption. Kwa sababu tax kubwa ni VAT. 18% VAT wala sio pesa yangu. Ni pesa ya mlaji. Mimi nikipata faida dola 1,000, serikali inampa dola 300, mimi nabakiwa na 700. Tatizo liko wapi? There is no issues. Sasa labda saa nyingine hatujui tu maskini kwamba tunakula mpaka na zile za kwenu. Ni tamaa tu, au saa nyingine mnatuachia na pesa zenu. Kwa hiyo tunataka tu elimu. Wakina mama Mkumba walikuwa wanatuelimisha tukiwa vijana bado kwa muda mrefu sana. Na mimi nimelalamika mheshimiwa, ile elimu siku hizi hatupati. Na kama ni elimu, sisi tuna uwezo pia wa kutoa maeneo yetu ya mahoteli tupate elimu, tukutana na TRA, ile elimu inatusaidia sana. Ile kitu imekuja ikapotea kwa wale wanaotoa EFD receipt. Na lazima tupambane wote wote, private sector na nyie. Watu ambao hawatoi EFD receipt, haki ya Mungu tuwashtaki wote. Hakuna kuoneana huruma. Kama ni kodi tulipe, alafu tutalalamika baadaye. Tulipe, alafu tutalalamika. Let's comply and complain. Not complain and comply.
Nenda kamwambie Mheshimiwa Rais, wafanyabiashara wa Tanzania wanaomba sana mikopo. Mikopo imekuwa ni adui. Riba za benki zimekuwa ni hatari. Wafanyabiashara wengi wanataka kuingia kwenye biashara, lakini changamoto kubwa ni mitaji. Tukipata mitaji ambayo itakuwa ina ahueni ya riba, na imani mtakuwa na walipa kodi wengi sana Tanzania, na kodi itakuwa maradufu.
Kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA CPA Yusuf Mwenda amesema Karatu ni wilaya ya kimkakati yenye maeneo mengi ya kibiashara na mapokezi ya wageni kupitia hoteli na sekta ya utalii, hivyo kuwa sehemu muhimu katika ukusanyaji wa mapato ya serikali.
Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kupitia tozo na kodi mbalimbali. Kwa jinsi ninavyoona inakaribia kutoa taarifa yake, na sisi tunataka urahisi wa ulipaji tozo na namna ya kulipa. Niwahakikishie kitakachotolewa kama recommendation, na naamini kita reflect mawazo yenu. TRA tutakuwa wa kwanza kushauri namna ya kukitekeleza, na lazima kitekelezwe kwa interest za wafanyabiashara. Kwa hiyo naomba tuvute subira kidogo. Ripoti ikishatolewa tutakutana tena kuona namna gani tunashauri utekelezaji wake. Naamini mambo mengi yaliyozungumzwa haya ya hizi tozo nyingi, namna gani zikae pamoja, tunabadilishaje sheria kama zote zikusanywe na IDRAS ili allocation ifanyike ndani ya serikali, which is good na haina shida, kwa sababu kile wanachokitaka watakipata, lakini unampunguzia mfanyabiashara badala ya kukutana na watu wengi mara nyingi na muda wake wa kufanya biashara unapotea, anakutana na mtu mmoja na anamaliza. Na zile ambazo zinaweza kuonekana kwamba si za lazima, tume itatoa mapendekezo ambayo tutaona tunayafanyia nini. Kwa hiyo tumelichukua. La infrastructure nimesema nimeliandika na nimelichukua kwamba hili linaendana na ile ya insurance. Sisi kwa sababu tunahusika na kuweka mazingira mazuri ya ukusanyaji wa kodi, lakini na kuhakikisha nyie mna concentrate na biashara. This is one of the good idea.